Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Hata dunia nzima iweze kujua.
Hao wote wakujue, tutatumia gharama yoyote wajue, tutawafikia hata kwa machozi, hata kwa maumivu wajue, hata kwa kufilisika kwetu wajue.
Hapa ni kwa njia yoyote ulimwengu ujue. Wewe ni zaidi ya mabwana wote. Mabwana wa wengine wanaishia kwa wake zao, na wengine kwa nchi zao. Wewe ndiye funga kazi. Tukuyu, Kyela, Itete, Mwakaleli. Twende Iringa, twende Iringa, Kibada Wasta, Simanjiro, Ngorongoro, Moshi, Rombo, Tete, msiogope baridi kikosi kazi. Usiwaleni, kanyaga mafuta, twende. Wataelewa, wataelewa. Tutatongoza kwenda Ilembo kwa shughuli na shughuli. Asitoshe, wengine hakuna cha maana ambacho tunaona tuna haja nacho hapa duniani. Zaidi ya yote, kuishi ni Kristo, kufa faida. Hadi twajua wala sukuma gurudumu hili, hata sisi tutafikiwa na baraka hii. Haikuwa rahisi. Hata sisi iwe kwa maisha yetu ama kwa mauti yetu, Kristo atadhihirishwa. Hapo ni kumimina risasi mfululizo. Bwana, wote wajue. Ni kuinua kila
Uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Daktari wake ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, na dawa pekee iliyopo kwenye hii madhabahu ni neno la Mungu ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Karibu jitambulishe.
Hosiana,
Mkombozi amekuja.
Hosiana wapendwa wa Mungu.
Mkombozi amekuja, tumeshinda zaidi ya kushinda.
Kwa jina naitwa Tumeitwa Mahenge kutoka Ramadhani.
Tumeitwa Mahenge kutoka Ramadhani. Leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia hii madhabahu ya Homina, kwamba ni muda mrefu umesumbuliwa na roho ya magonjwa ambayo ni maumivu ya mwili mzima. Pia ulikuwa unaota ndoto, ulikuwa unatoa harufu ukiwa umekaa katikati ya watu, kwamba ukiwa katikati ya wenzio ulikuwa unatoa harufu zaidi ya mwaka mzima. Hebu tuambie haya matatizo ulihangaika nayo wapi na wapi?
Amina.
Kwa kweli haya mahangaiko nilihangaika nayo kutoka kule nilikotoka, nimehangaika nayo sana. Yani ninaumwa, alafu nikikaa na kukaa kwa wenzangu wanasema huyu mama ananuka, kwa ajili ya hasira na pita huku na huku, nikirudi nyumbani, ndani ya nyumba nalala, nahangaika nayo sana.
Hebu tulia kwanza. Kwa hiyo wewe ukikaa katikati ya watu walikuwa wanakuona wewe unanuka, wakati wewe unuki.
Wanaona mi nanuka, mwili wote umeoza.
Yaani wao wanaokuona, yani mfano kama hivi tulivyokaa na wewe hapa, sisi tunaona kama huyu ameoza huyu. Kwa zaidi ya mwaka mzima umehangaika na hili swala na umesema umepita kwenye makanisa mengi. Hebu tuambie, kila ukiombewa kulikuwa nakuwa na mabadiliko au hakuna mabadiliko?
Kila nilipokuwa ninaombewa hakukuwa na mabadiliko, ndipo yalikuwa yanaongezeka ya kwamba hatumtaki huyu, na mume wangu akanikataa akasema simtaki huyu mtu aondoke. Kwa kweli nilipokuwa naondoka, mi naondoka pamoja na mtoto wangu, nikakimbia kwa ajili ya, anasema niende kuabudu kwenye kimti, kwenye Mungu wake huyo mume wangu, na nilikuwa namkataa.
huyo mume wako,
Alipoona nakataa, ndipo akasema ondoka nyumbani pangu. Nikasema
kwa na mume wako akakufukuza, kwa sababu ukutaka uabudu kwenye miti yake.
akanifukuza Ndio.
Makanisani ukifika na kwenyewe wanakufukuza,
wanasema ananuka, hatutaki.
Yaani wachungaji wanasema unanuka, wewe hukutaki. Makanisa kama mangapi?
Kanisa kama matatu hivi.
Makanisa kama matatu hivi.
Ndio.
Kila ukikaa pale unatoa na sadaka, wanasema unanuka wewe, ondoka humu.
Wanasema ondoka, nenda kwa watoto wangu.
Na ukifika kwa watoto wako na wenyewe wanasema unanuka.
Watoto wangu nao, yani na watoto wangu nao wakasema huyu mama hatumtaki, andage kwa mume wake. Kwa nini mume wake amemfukuza? Hatumtaki, ananuka.
Ananuka huyu,
Na wakanipokonya na nyumba zangu, wakanipokonya.
Watoto ndio waliopokonya nyumba.
Watoto nao nikawatunza mimi mwenyewe.
Aha, kwa huo wakati mnafukuzana na baba na watoto walikuachia wote,
Aliniachia wote na watoto, nikatunza mimi mwenyewe watoto.
ukatunza we mwenyewe huku unanuka.
Huko na anasema natunza mimi mwenyewe, nikasomesha shule hadi wakafika kwenye shule wako kwenye walimu wa msingi, nasomesha mimi mwenyewe,
Kwa wengine ni walimu,
na wengine ni walimu.
lakini hii roho ya kukataliwa ikaingia hadi kwa hao hao watoto uliowasomesha.
Roho ya kukataliwa ikafika kwenye kuabudu Mungu wake. Nikasema mimi sawa, naondoka pamoja na watoto wangu wote. Mungu alinijalia, nilizaa watoto watano, wa kike mmoja, wa kiume wanne. Nakimbia na watoto wangu wote niwafundishe kwa wamwabudu Mungu, sio kimti. Nilikuwa nakataa, nataka wamwabudu Mungu wa mbinguni.
Haleluya! Kwa watoto walikuwa uliishi nao kwenye hali mbaya hivyo hivyo na wakasoma, lakini hao hao watoto na wao wakakukataa, hawalikuwa hawataki tena kukulea.
Ndio. Watoto wangu walikuwa wanakataa wa kamwana yani.
Kwa watoto walikuwa wameshikwa na wake zao sasa. Kwa wakamwana zako akawa hawakutaki.
Ndani. Wanitaki,
Walikuwa wanasema wewe mchawi ni maisha, kama wanasema tu, wanasema kunuka.
wanasema we mchawi, we unamaliza mali za waume zetu, hatutaki. Nikasema sawa, nikaondoka penye nyumba, nikapanga nyumba ya kwangu, nalima, nalisha watoto wangu.
We. Hebu tuambie, baada ya mahangaiko ulifika fikaje kwenye hii madhabahu ya Homina?
Amina. Mahali ya mahangaiko haya nimehangaika sasa, nikatoka nikakutana na mama
Anaitwa nani?
yule jirani yangu
Wewe jirani huko wapi?
leo ajaje, ndio
Leo ajaje? Huyo jirani yako anaitwa nani? Umemsahau.
Anaitwa Mama Wero, mimi namjua kwa Mama Wero.
Mama Vero. Okay.
Basi akasema twende kusali kwetu. Nikasema niache dini yangu. Mi naenda kwenye dini yangu. Kufika kule nikasema sawa. Hey, Mungu ndio. Nikasijui setani. Nikafika barabarani, nimetoka pale Ruhuji, katikati ya barabara nikadondoka, gari liko kule lilipitia juu yangu.
Wakati unakuja Homina,
Wakati nakuja nyumbani, naenda nyumbani, nimetoka kanisani kule naenda nyumbani.
Ulikataa kuja Homina, ukasema dini yangu nitamwachia nani? Ukawa umeenda kanisani kwako sasa.
Ndio sasa
Wakati unatoka huko kanisani kwako pale Ruhuji, ukadondoka katikati ya barabara.
Katikati ya barabara.
Na gari liko hapo hapo linataka kukukanyaga.
Gari liko kule linakuja linataka lipite katikati ya mwili huu. Nikasema ha, leo ndio. Nilipodondoka wao wakaona nimedondoka, wakaja kuniamsha. Wanasema pole bibi,
Wao madereva tena.
Wao wenye gari wananiamsha. Wanasema pole bibi, mimi nasema asante Yesu, maana umenisindia baada ya kufa.
Haleluya.
Nasema asante Yesu.
Ukamshukuru Yesu.
Ndio, nasema asante Yesu.
Ukarudi nyumbani.
Nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani siku hiyo hiyo naingia kwa huyo ninayosema Mama Wero. Nasema Mama Wero, leo nitaenda huko Homina unaposema. Leo ninaenda. Yani ndipo akasema haya bwana, tutaenda leo ni siku gani? Siku hii akasema tutaenda siku fulani.
Ukafika sasa kwenye hii madhabahu.
Ndio nikafika hii madhabahu.
Uliombewa.
Nikaombewa.
Baada ya kuombewa maisha yako yaliendeleaje?
Baada ya kuombea maisha yangu yamekuwa mazuri.
Haleluya. Mwili hamna kuuma,
Mwili hamna kuumwa,
kunuka hakupo,
na nguvu nikapata, nalima na kula.
Haleluya. Wakamwana na watoto wako
na wakamwana na wabibi wote wanakuja nyumbani. Wakifika nyumbani,
Haleluya. Haleluya. Unawaambia nini walioko mbele yako?
Nawaambia kwamba Mungu huyu, Mungu wa Homina jamani, anaokoa, anaponya, anauisha.
Haleluya. Haleluya.
Ameuisha. Mimi nilikuwa mzee, nimeoza na nuka, nimepona.
Haleluya. Siku aliyokuja aombewe bibi hapa, mimi mwenyewe niliona huruma. Nasikia watu wa Mungu. Kila alikokanyaga anapokuambia wanasema ananuka, roho ya kukataliwa ni mbaya sana. Manake yeye alikataa kuabudu nini? Miungu. Ile miungu ikamuingia yeye na kuweka umauti au uchafu aina yote, kwamba popote pale atakapokanyaga yeye akataliwe, hadi makanisani. Na iliyoniuma zaidi mimi niliambiwa kwamba kanisa hilo la mwisho alifukuzwa, alitoa sadaka ya shilingi 500, alafu akasema chukua sadaka yako, hatukutaki hapo, ondoka na kisadaka chako. Usilete masiara. Iliniuma sana kwamba watu, manake miungu imetukalia hata sisi watumishi wa Mungu. Tunashindwa kuwakomboa watu ambao wameshikwa na nini? Na miungu, mila na desturi. Tunafika sehemu mtu anaona kimbilio ni kwa Yesu, na kwa Yesu na kwenyewe tunafanyaje? Tunafukuza. Na ni bora tungemfukuza tu, na sadaka yake toka. Yaani manake huyu mama kila kanisa aliyotua alisema ni mchawi. Ile roho ya miungu mizimu ilikuwa inatokea mbele kuonekana yeye huyu mama ni mchawi, wakati sio mchawi. Mimi nilikataa mbele ya hii madhabahu kwamba huyu mama sio mchawi, ila ni roho ya miungu na mizimu imemkaa. Kila akifika mbele ya watu inatangulia mbele kuonyesha roho ya nini? Ya uchawi. Na ni makanisa mengi watu wanafukuzwa kwenye makanisa kwa sababu ya hilo. Sadaka anarudishiwa nini? Ondoka na 500 chako, unakuja kuharibu kanisa letu. Pili, watoto nyumbani wakamwana, umri huu ashinde analima. Mimi nilisema hivi, kuanzia leo acha kulima. Nikampa mahindi hapa, ukaragi nyumbani kwanza. Haleluya.
Ili afya irudi. Haiwezekani umri kama huu mama anashinda kwenye vinyungu, eh? Ni shida. Na umezaa watoto, kinachofuata ni umauti. Na wakati watumishi wa Mungu tupo kwamba Kristo kweli ana mawazo yaliyo mema kwa wazee. Kwa nini tunakamatwa na hiyo miungu? Mtu sio mchawi, lakini tunaingiziwa hiyo roho ya kuwafukuza makanisani. Tuwe makini sana. Hata sisi umri utakuja kufika kama hiyo. Mwanangu utaanza kuitwa na wewe mchawi kanisani. Kama hata kakuchukua, utajisikiaje? Kwa hiyo tuwe makini sana na miungu. Madhabahu siku zote tulizozikimbia, tusiposimama na Kristo wa ukweli, hakika tutaendelea kuwa maskini na magonjwa hayataisha. Ndio maana makanisa yetu tunayoyaona hayana matokeo, ni kwa sababu ile miungu bado ina nguvu kuliko sisi. Kama tunaweza watu kwenda kusoma misa eti makaburini, watumishi wa Mungu, kwa ajili ya kumaliza tatizo kama 21. Mamangu geuka. Kufunguliwa na kukombolewa, daktari wake ni Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Dawa pekee iliyoko mahali hapa ni neno la Mungu, upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Karibu jitambulishe.
Hosana watumishi wa Mungu.
Mkombozi amekuja, tumeshinda zaidi ya kushinda.
Hosana watumishi wa Mungu.
Mkombozi amekuja, tumeshinda zaidi ya kushinda.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Mtitu, natokea Nzenge.
Unaitwa Mary Mtitu, unatokea Nzenge.
Amina.
Umesema siku ya leo katika hii madhabahu unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia madhabahu ya Homina, kwamba ni muda mrefu umesumbuliwa sana na ndoto mbaya, kama vile kila ukilala unaonekana unazini na watu waliokufa zaidi ya mwaka mmoja. Pia umesema umesumbuliwa sana na roho za madeni zaidi ya miaka 5. Hebu tuambie hizi ndoto mbaya za kutisha za kufanya uzinzi kwenye usingizi na watu waliokufa umehangaika nazo wapi na wapi?
Asante. Nilimpigia mamangu mdogo akaniambia nirudi kijijini tukasome misa.
Kwa hiyo ulimpigia mama mdogo ukimweleza matatizo yaliyokusibu kwamba kila ukilala usiku unafanya tendo la ndoa na watu waliokufa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ukategemea mama mdogo atakupa msaada.
Ndiyo.
Na msaada uliopokea kwa mama mdogo inaonekana kwamba alikushauri kwamba ukasome nini?
Misa.
Misa za wafu.
Ndiyo.
Ikawaje mlipofika kwenye kusoma misa?
Tulisoma lakini kulikuwa hakuna matokeo.
Mlisoma misa lakini matokeo ikawa hakuna.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila ukilala ukaonekana tendo la ndoa linafanyika nao marehemu.
Ndiyo.
Hebu tuelekeze kidogo, hiyo misa mlisoma somaje? Kutujifunze.
Tulifika nyumbani tukaandaa pombe kama kawaida, ni kama tukaandaa pombe.
Mlikuwa mnatambika au ni misa ya aina gani?
Yaani ni misa tunasoma kanisani, yani tunaandaa pombe, tunapika chakula, afu tunaenda kanisani.
Kwa hiyo mliandaa pombe, mlipika na chakula pale nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Halafu mkaenda na kanisani.
Ndiyo.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu walihusika kwenye hiyo ibada.
Ndiyo.
Ehe, tuendelee.
Tukatoa sadaka, tukatoa chakula, tukatoa na hela. Na sadaka yenyewe wanapokea mkononi, sio unatia kwenye chombo.
Kanisani.
Ndiyo.
Nyie mpo? Wangapi mmewahi kusoma hizo misa? Ni hivyo hivyo. Na pombe kabisa. Ila malezi wanatengeneza. Endelea. Kwa hiyo ikawa majibu hakuna.
Ndio, tulipotoka kanisani tukaenda makaburini. Tulipofika makaburini tulienda na watumishi wenyewe. Tukafika kule
Hebu ongea vizuri wewe. Alafu ongeza sauti.
Tulipofika
baada ya kutoa sadaka kanisani,
Ndiyo.
Mkatoka na watumishi wale wa Mungu wa hilo kanisa ambao mlisoma misa mara pale zao marehemu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ambao ulikuwa unafanya nao tendo la ndoa kwenye usingizi.
Ndiyo.
Kwa baada ya kutoka pale mkaenda makaburini na watumishi wa Mungu hao.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu tuambie, baada ya kufika makaburini ilikuwa nini?
Tukawasha mishumaa na wakaniambia mimi ni nene pale kwenye kaburi. Nikaanza kunena nena pale, tukarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikalala. Usiku ikawa tena vile vile.
Wakaja wale wale uliowanenea.
Ndiyo.
Wakataka kilicho chao.
Ndiyo.
Mishumaa, pombe, sadaka, bado wanataka.
Ndiyo.
Ni haki yao cha kwao. Ikawaje?
Nikamwambia mama mdogo, mbona imerudia tena? Akasema mdogo, sasa tutafanyaje? Nikasema basi ngoja niende nikang'oe ule msalaba,
Kwa nini ukang'oe msalaba?
kwa sababu hakunisikia vizuri.
Kwa nini usipike tena mara pili? Maana watakuwa hawakulizika. Sasa unang'oa msalaba maana ukazila sasa.
Nikang'oe msalaba ili asikie vizuri, kwa sababu maneno niliyotamka hakusikia.
Mara ya pili sasa ikawaje? Baada ya kung'oa msalaba.
Sikwenda kung'oa msalaba, baadaye nikakaa. Ikifika mida ya saa 5 likaanza kuuma tumbo. Lilipoanza kuuma tumbo likauma mpaka muda wa saa 11. Baadaye nikasema mimi napandisha mjini. Nikapandisha huku. Nikafika hapa Njombe mida ya saa 3. Nilipofika muda wa saa 3 nikalala. Usiku nikaota njozi, mtume upo kule kijijini kwetu. Upo unajenga nyumba. Nikakuuliza mbona unajenga nyumba kwenye kiwanja cha babangu? Ukasema kwani wewe huku kwenu?
Tulia kwanza. Mtume yupi sasa?
Wewe hapo.
Mimi.
Ndiyo.
Kwani ulikuwa unaabudu hapa huo wakati?
Hapana, nilikuja siku moja nikakuona hapa. Nilikuja kuleta mgonjwa hapa.
Alafu ndio ukaenda kusoma misa huko.
Yaani nilikuja kwa ajili ya kumleta mgonjwa, mimi sikuwa tayari kuabudu hapa.
Wakati tayari ulishasoma misa na unaendelea na yale matatizo.
Ndiyo.
Lakini ukaja hapo kaleta mgonjwa.
Ndiyo.
Kwa usiku wake ulivyorudi wewe sasa ndio ukamwona mtume wa mara hapa ambapo ulifika kuleta mgonjwa wewe.
Ndiyo.
Akikwambia anajenga nyumba kwenu.
Ndiyo.
Ikawaje ukaanza kumkatalia asijenge kwenu?
Wewe ukatabasamu tu. Niliposhituka usiku ule kwenye ile njozi, nikajikuta mwili wote nimeloa kinyesi.
Ume?
Nimeloa kinyesi.
Hebu rudia tena.
Niliposhituka kwenye ile njozi, nikakuta mwili wote nimeloa kinyesi na sijui nilitita saa ngapi.
Ukujua hata kutita ulitita saa ngapi?
Ndiyo.
Lakini umechafuka.
Ndiyo.
Maana ukutaka wajenge kiwanja, wajenge nyumba kwenye kiwanja chenu. Maana ni mchafu ndio ilikuwa ndio jibu. Wanataka kujenga nyumba kwenye kile kiwanja kwa sababu wewe ni mchafu. Umetita wewe. Sasa nani wa kukusafisha uliyetita? Twende.
Nilipoamka asubuhi nikasema kwa nini mtume amekuja usingizini? Nikasubiri siku ya Alhamisi ndo nikaja hapa.
Ndio ukafika kwenye hii madhabahu sasa.
Ndiyo.
Baada ya kufika kwenye hii madhabahu ikawaje?
Nikakueleza, ukaniwekea mkono. Niliponiwekea mkono usiku ule ule tena kuamkia Ijumaa ndo nikakuta yule marehemu anakuja tena
We.
ananiambia mimi naenda.
Anaaga sasa kwamba kile chake hana kwa hiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya. Haleluya.
Ndiyo.
Yaani baada ya kuwekewa mkono anarudi na marehemu anasema sasa mimi naondoka.
Ndiyo.
Kuliko msalaba wala pombe na sadaka.
Ndiyo.
Haleluya, shangilieni nyinyi. Kwa marehemu akaaga kabisa.
Akaaga kabisa tena kwa mbio kabisa.
Haleluya. Kikaendelea nini baada ya hapo?
Baada hapo sikutokewa tena.
Haleluya. Hebu tuambie sasa, baada ya kumaliza hizo ndoto, shida zimeondoka, roho ya madeni ilikutesa kwa miaka 5, ikawa kawaje? Ulihangaika nayo wapi na wapi?
Sikuhangaika kokote, ilikuwa ni hapa na pale tu tunahangaika sisi wenyewe. Tukaamua hadi kuuza nyumba, lakini deni ndio likazidi kuongezeka.
Ilikuwa la ukoo
Hapana, tulikopa tu benki.
na mme wako.
Ndiyo.
Yeye yuko wapi mme wako?
Amefariki mwaka huu mwezi wa 5.
Pole.
Asante.
Ehe, ikawaje?
Tukahangaika hapa na hapa, tunavyozidi kulipa deni ndio deni linaongezeka. Yaani ilikuwa milioni 20, baadaye ikafika hadi milioni 45. Mpaka mume wangu akasema sasa, mbona nazidi kulipa deni, deni lenyewe ndio linaongezeka, sasa mimi nifanyeje? Akaamua kununua sumu akanywa. Alivyokunywa, nashukuru Mungu akikutokea chochote. Baada hapo tukaenda, yani simu ilikuwa ikipigwa, yani simu yoyote inapoingia inayotudai, simu yoyote inapoingia inayotudai.
Nayo madeni ilikuwa ni benki.
Ilikuwa ni benki. Sasa benki ilikuwa ni milioni 20 na mtaani ndio ilikuwa milioni 25, jumla ndio ilikuwa 45.
Ikaendelea nini baada ya hapo?
Baada ya hapo ndo nikaona sasa hapa tutafanyaje sasa, na mwenzangu tayari roho yake imeshahama, kama imeshakunywa sumu anaweza kaamua kufanya lolote tena. Nikaamua kuja mahali hapa.
Baada ya kuombewa kikatokea nini?
Baada ya kuombewa mahali hapa, nilipofika tu mahali hapa, siku ya pili mume wangu akapata kazi.
Haleluya! Ehe, ikawaje?
Na wateja wakawa hapa na hapa, kwa akawa halali usiku, ni wateja tu, ni wateja tu, mpaka napofika mwezi wa tano, Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa ya mwanzoni wa mwezi wa tano, ndio aliponiambia deni saizi limeisha, mitaani limeisha na benki limeisha, ila imebakia milioni 6. Hii milioni 6 kesho Ijumaa nitakapoondoka naenda Dar es Salaam, nitakaporudi nalimalizia. Alipoondoka ndo anaenda Dar es Salaam, ndo akapata ajali njiani akafa.
Lakini sisi tunashangilia deni lililipwa. Haleluya! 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 Kwa hiyo deni lililipika, ikabaki hela ndogo, na ikatokea tena baba akapata ajali. Kwa hiyo hadi sasa unatuambia hayo matatizo hayapo kwenye familia yako ya kiuchumi.
Baada ya hapo nikaona sasa hapa ngoja niende benki nikatoe taarifa. Nilipofika kule benki wakaniambia haiwezekani na ni lazima nyumba yako tukauze kwa milioni 6 kwa sababu deni lako umechelewesha, umesumbua muda mrefu. Kwa hiyo
Bima hamna kabisa huko.
Bima ilikuwepo ila tu waliongea tu hivyo.
Ehe, ikawaje?
Nilipotoka benki nikasema hizi zitakuwa ni kelele tu za shetani, hamna lolote. Nikasema kama ni wewe Mungu uliyeweza kulipa hili deni la milioni 45 mpaka imebakia milioni 6, najua utamaliza na hili. Nilipotamka tu hivyo nikaona moyoni mwangu kuna amani.
Haleluya. Kwa hiyo kiliendelea nini mpaka sasa kwenye maisha yako?
Nashukuru mpaka kufika saa hizi deni lile limeisha.
Haleluya. Haleluya. Adui watu wa Mungu amalizwi kwa mila na desturi hata siku moja. Mtetezi wa maisha yako ni Kristo pekee, mwana wa Mungu. Lakini sijui kusoma misa, sijui kutambika, unapoteza muda tu. Madeni utake usitake, benki watakuja tu. Benki haiogopi makaburi. Nasikia? Hawaogopi? Benki wanaogopa kaburi lilipomwachia Yesu. Haleluya. Haleluya. Nawaambia nini walioko mbele yako?
Nasema tumwamini Mungu aliyeko madhabahu hii, kwa maana anatenda.
Haleluya. Geuka mama.